Uko vizuri eh?
Niko vizuri, nashukuru sana kwa kwanza kwa kunikaribisha hapa.
Ndio.
Kwa kifupi ni kwamba mashindano haya yalianzishwa na Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam Bi Hadija Ali.
Ndio.
Sasa kwa kushirikiana na kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Dar es Salaam, Chama cha Mapinduzi, Jumuiya ya Wazazi, wakawa wameshusha majukumu kwetu.
Yes. Mm.
Tulianza ngazi za matawi tukapata timu. Baada ya matawi tukaenda kwenye kata tukapata timu, lakini kata zikashindana nazo pia tukaweza kutengeneza timu za majimbo. Kwa sasa hapa tunaweza kuongelea sasa kuanzia ngazi ya majimbo kwa Dar es Salaam nzima ambapo tuna yako majimbo 10.
Ndio. Mm.
Kwa yale majimbo yote 10 yaligawanywa katika makundi mawili tofauti, kundi A na kundi B,
Ndio. Iweke vizuri hiyo, iweke vizuri hiyo. Ili usikie vizuri, iweke ya. Mhm.
kila kundi likiwa na timu tano.
Okay.
Katika kundi A tulikuwa na timu ya Mbagala, alafu kulikuwa na timu ya jimbo la Ilala, kulikuwa na timu ya jimbo la Kinondoni, kulikuwa na timu ya jimbo la Ubungo na jimbo la Ukonga.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa kundi B ndio tulikuwa na jimbo la Kawe, jimbo la Maaskofu hili, alafu tulikuwa na jimbo la Kigamboni, alafu tulikuwa na jimbo la Segerea, na jimbo la Temeke na jimbo la Kibamba.
Mm. Oh.
Kwa hiyo mashindano yakaanza. Mechi ya ufunguzi ilifanyika tarehe 15 mwezi wa 7 ambapo katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi ndio alikuja kuzindua mashindano hayo kwenye kiwanja cha Kidongo Chekundu
Ndio. Yes. JMK Park.
JMK Park.
Mm.
Mechi ya ufunguzi kwanza tulianza na veterans ambao walicheza na viongozi wa serikali za mtaa, wao ndio walitufungulia michezo hiyo.
Ndio.
Lakini sasa mechi katika majimbo ndo nakumbuka ilianza timu ya jimbo la Kinondoni na jimbo la Ubungo. Sasa mimi Johnson Kashasha, mimi ni kiongozi wa wilaya kwa maana ya wilaya ya Kinondoni, mimi ni katibu EMA.
Okay.
Yaani EMA ina stand for elimu, malezi, mazingira na afya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sasa nipo katika majimbo yote mawili, jimbo la Kinondoni na jimbo la Kawe.
Ndio.
Kwa katika mchezo ule sasa jimbo la Kinondoni lilifanikiwa kuifunga timu ya Ubungo, jimbo la Ubungo mabao 4-2.
Mm. Ndio.
Kwa pale ndio tukaanza kuonyesha Kinondoni sisi ni watu wa aina gani.
Okay.
Alafu baadaye ilichezwa mechi ya jimbo la Kawe na Segerea.
Mm.
Kawe tukawa tumefanikiwa kuwafunga Segerea mabao 3-2.
Ndio. Kawe hao mnapepea tu.
Kawe sasa. Kwa hiyo sasa
Wanakusikia sasa hivi Kawe hapo.
kwa hiyo kwa kweli tulikuwa tumejiandaa vizuri jimbo la Kawe pamoja na Kinondoni.
Eh. Mm. Yaani hapo kinapigwa, akipigwa mtu anaondoka.
Hapo sasa ilikuwa bado kwa sababu
Mlikuwa mnacheza ni mfumo wa ligi au ulikuwa ni mfumo wa?
ilikuwa ni mfumo wa ligi.
Mhm.
Zimechezwa mfumo wa ligi, tumecheza mechi zote 4.
Mm.
Baada ya mechi 4 sasa tukapata mshindi ambao kila kundi lilikuwa na timu 5.
Ambapo zilikuwa ziko timu ngapi? Kila kundi. Na katika majimbo mangapi hapo ulisema?
Timu 5. Majimbo 10.
Majimbo 10.
Kwa makundi mawili.
Eh.
Kwa hiyo sasa tukacheza mfumo wa ligi.
Ndio.
Baada ya hapo sasa ndo tunapata timu za kuingia nusu finali sasa. Timu 4 ambayo nusu finali tukaingia timu ya Kawe, jimbo la Kawe, alafu tukaingia timu ya Mbagala, alafu Kigamboni na timu ya ilikuwa ni Ilala.
Mm. Ilala.
Tukaingia nusu finali.
Mm.
Kwa sasa katika nusu finali hiyo ndo sasa timu ya jimbo la Kawe ilikuwa inakutana na timu ya jimbo la Ilala. Timu ya jimbo la Ilala ilikuwa ni timu moja ambayo ilikuwa ni ngumu kidogo kwa kweli. Ilikuwa ni hatari sana kwa maana ya miundombinu lakini pia na uchezaji. Lakini timu ya jimbo la Kawe ikafanikiwa kuwafunga. Tulifunga bao moja dakika 3 za mwisho kabla ya mchezo kwa sababu wale waliwatoa wenzetu wa Kinondoni. Sasa sisi tulivyoingia tukaingia tukasema tusiwafunge mwanzoni kwa sababu tukiwafunga mwanzoni kwa attacking force walikuwa nayo wanaweza wakarudisha. Kwa tukasubiri dakika 3 za mwisho tukaweka goli.
Mm. Mkaweka goli.
Sasa dakika 3 za mwisho hiyo ni technique
Kwamba nyie mnawasubirisha
Tuliwasubirisha mpaka dakika 3 za mwisho tukawafunga.
goli moja tu.
Goli moja. Kwa ndugu yangu Sabri pale ambaye ndio kiongozi wa kule Ilala kimichezo, mwenyekiti kule, kwa kweli ikabidi awe mpole. Kwa hiyo tukawa tumeingia nusu finali.
Ndio.
Tumeingia finali, sorry.
Ni finali, yes.
Yeah.
Mnacheza na Mbagala fainali ikawa.
Finali sasa ndio tukakutana na timu ya Mbagala, timu ngumu kweli kweli.
Ilikuwa tarehe 5 hiyo fainali Bandari pale.
Timu ya Mbagala ni timu ngumu kweli kweli. Kwa kweli niseme kweli, walikuwa wamejipanga sana, na hata ukiangalia kwenye ngazi ya makundi utaona kabisa timu ilikuwa inaongoza kwenye kundi lao, kundi A ilikuwa ni timu ya Ilala. Sorry, ya Mbagala.
Mbagala ya
Lakini kwenye kundi letu, kundi B, timu ya jimbo la Kawe ndio ilikuwa inaongoza.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tukaingia nao finali, tukacheza. Mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli. Ulikuwa ni ushindani, yani ulikuwa na level ile ya final match. Sababu tumecheza dakika 90, tumetoka 1-1.
Yes. Mnaenda mikwaju sasa.
Ikapigwa mikwaju, penalty 5, wakapata penalty 4, Kawe na sisi tukapata penalty 4.
Mkaendelea.
Tukaendelea sasa, tukaanza kupiga ile moja moja moja. Sasa ule uwanja tuliochezea Bandari kwa sababu hauna taa, tukaona kwamba hatuwezi kuongeza zile dakika 30 zile.
Giza ikaanza.
Ilitakiwa tucheze dakika 120. Ndio walikuwa wamesema hivyo, lakini ikaonekana haiwezekani kwa sababu ya giza. Kwa hiyo tukaanza kupiga penalty moja baada ya nyingine. Sasa penalty moja baada ya nyingine, kwa bahati mbaya sisi tukakosa penalty moja.
Na mlienda karibia penalti 9 zile.
Zilienda penalty kama 9 hivi. Zilienda penalty 8, penalty 8.
Na moja penalti 8. Wao wakaweka za kwao kambani ngapi?
Katika penalty 8, zile moja moja pale kukosea hata moja, sisi ndio tulikosa moja.
Oh, mko mna ushindani kweli kweli.
Kwa kweli ushindani ulikuwa ni mkubwa. Yaani sasa kwenye penalty pale huwezi kusema amna mshindi pale. Yaani
Ninyi pia ni washindi hadi kufikia hiyo hatua.
sisi ni washindi, na kwa kweli ni washukuru kamati ya michezo ya mkoa kwa maandalizi waliyofanya ya kutoa zawadi. Jimbo letu la Kawe liliweza kupata zawadi ya shilingi milioni 3 pamoja na kombe la silver.
Milioni 3 na kombe la silver.
Na kombe la silver. Kombe la silver.
Mshindi wa kwanza ameondoka na mzigo bwana.
Mshindi wa kwanza ameondoka na mzigo wa milioni 5 pamoja na kombe la dhahabu.
Mbagala hao.
Ya Mbagala. Unaweza kuona kwamba mambo yalivyokuwa yalikuwa ni mambo.
Na mshindi wa tatu si alikuwepo?
Mshindi wa tatu alikuwepo ambaye alikuwa ni Kigamboni sasa.
Naye amechukua mzigo pia kidogo.
Kigamboni amechukua mzigo wa milioni 1.5 pamoja na medali za shaba.
ambao wao walicheza mshindi wa tatu walicheza na Ilala.
Mshindi wa tatu walicheza na Ilala.
Sawa, hebu tuje kwenye mashindano yenyewe. Maana tumeona namna ambavyo maandalizi yalikuwa makubwa sana, lakini pia hata namna ambavyo mlifanikisha hadi katika hatua finali superb kweli kweli. Yaani ni kama michuano tu mikubwa ambayo ilikuwepo awali, lakini ndio mwaka wenu ambao nafikiri ni mwaka huu ni katika miaka ambayo mmeifanya ndio mwaka wa kwanza, sio?
Ndio mwaka wa kwanza.
Na mlifanya kama kuijaribu hivi, lakini ngoma imeitika. Mashabiki walikuwa wengi sana.
Ngoma imeitika na kwa kweli hamasa imekuwa kubwa sana. Hamasa imekuwa kubwa sana. Lakini jambo ambalo mimi limenivutia sana ni vijana ambao walikuwa wanacheza. Kwa kweli ulikuwa unaona kabisa wana passion, wana moyo wa kucheza na wanataka kuonyesha talent.
Ndio. Ndio.
Mi kwenye mechi ya mwisho nilifanya kikao kabla hawajacheza, nikamwambia bwana, mpaka hapa tumeshakuwa washindi. Sawa, lakini nataka mkaonyeshe ujuzi, talent. Muonyeshe ujuzi tuone. Unajua kuna ile mpira unachezwa, mtu anabutua tu anapiga mpira utoke ili amalize dakika 90.
Ndio.
Lakini mechi ile ya mwisho vijana walionyesha vipaji vya hali ya juu sana.
Na je, walikuwepo watu ambao pengine ni mascout, watu ambao wanahitaji wachezaji kwa sababu vipaji vilionekana sana pale?
Maskauti walikuwepo, na mojawapo ya lengo kubwa la mashindano haya ni pamoja na kuibua vipaji vya vijana.
Vipaji.
Unajua kuna vijana wengi sana wana talent wapo, lakini talent zao hazionekani. Kwa hiyo mnapokuwa na michezo kama hii wakaonyesha, wanakuja wanachukuliwa sasa. Lakini lengo kubwa ni malezi. Jumuiya ya wazazi ina jukumu kubwa sana la kulea vijana.
Ndio.
Ndio maana kauli mbiu yetu ilikuwa ni twenzetu mtaani tukalee wanetu.
Wazazi tuende mtaani tukalewe netu.
Sasa kijana ukimuingiza kwenye michezo, ukampa hamasa ya michezo, unajua kwamba ataachana na mambo mengine ambayo hayafai katika maisha.
Yeah.
Kwa hiyo lengo ndio hilo, na ninahisi sasa ile hamasa ambayo imetokea, tutazidi kuona mashindano mengi na mengi na mengi mbalimbali ambayo yatawafanya vijana wajue kwamba kuna fursa katika michezo, wasiingie kwenye mambo yasiyofaa.
Na malengo yenu kwa ujumla wake, ukiachana na hiyo kuwaweka vijana karibu, pengine waachane na mambo maovu, ili wacheze mpira lakini pia waonyeshe vipaji vyao. Of course kuonyesha vipaji ni jambo zuri sana, lakini vijana hawa wanapata nafasi ya kuonekana, pengine kupata nafasi hata kwenye timu zingine. Sasa hivi kuna ligi daraja la kwanza kama Championship, Kuna ligi daraja la pili, lakini pia kuna ligi kuu. Wazawa wapo wengi tunafahamu wanatakiwa kwenye timu zetu hizi. Pengine mpaka sasa hivi kuna namna yoyote wachezaji wameonekana na pengine tunaweza tukawaona sehemu zingine?
Wachezaji wameonekana.
Mm.
Kwa mfano mimi niseme kwa timu ya Kawe, golikipa wetu yule Boka na golikipa wa timu ya Mbagala, unaona kabisa wana viwango vya kucheza hata ligi kuu.
Mm. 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 Ndio.
Ni magolikipa safi kabisa. Wafungaji wetu kuna wafungaji ambao walifunga magoli ya Kawe.
Mm. Mm.
You could see kwamba wana vipaji vikubwa sana. Penalty zile zilizokuwa zinapigwa unaona ni za kiufundi.
Ufundi. Mm.
Yaani kuna penalty moja inapigwa unaona golikipa anabaki ameganda katikati, hajui aende wapi. Yaani zile za kimataifa kabisa. Kwa unaona kabisa vijana wana viwango vya hali ya juu sana. Na nadhani wale walikuwa wanafanya scouting walikuwepo watu wanafanya scouting, watakuwa waliona vipaji na wakavichukua.
Na mm. Naam, na kwa ujumla wake mgeni rasmi mara baada ya mashindano chachu hii, mara baada ya kuona namna ambavyo ninyi wenyewe mliandaa na mashindano yakafikia level ile, miongoni mwa vitu ambavyo pengine mnataraji kuona kwa msimu ujao, nikimaanisha namna ambavyo mtakuja kujipanga tena upya, mmejiandaaje tena kufikiria sasa kwa ukubwa wake? Maana awamu hii mlikuwa kama vile mna testi mitambo alafu mitambo imeitika.
Tulikuwa kama tuna testi mitambo na mitambo imeitika, na kwa kauli ambayo nilisikia kutoka kwa mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi mkoa Bi Hadija Ali, alisema kwamba mwisho wa mashindano haya ndio mwanzo wa mashindano yajayo.
Mm. Mengi.
Kwa hiyo tunategemea msimu unaokuja pia mashindano yatakuwepo na maandalizi yatakuwa ni bora zaidi kuliko ya safari hii. Sasa nichukue nafasi hii niwashukuru wote ambao walitusapoti, lakini niwaombe na wadau wengine watusapoti.
Mm. Ndio. Mm.
Changamoto kubwa niliyoiona ilikuwa ni upatikanaji wa fedha.
Ndio.
Unajua timu mpaka unaitoa, unaipeleka mpaka unaifikisha uwanjani, tulikuwa tunahitaji pesa kwa kweli. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunaomba wadau wajitokeze inapotokea mambo kama haya, wawe mstari wa mbele kusapoti.
Mm.
Kwa sababu tunapofanya hivi ndio tunajenga vipaji vya vijana, si ndio?
Ndio.
Na tunapojenga vipaji vya vijana ndio sasa tuache kulalamika. Oh, soka la Tanzania sio zuri, sio ndio hivi vipaji viko huko. Lakini pia mimi nitoe changamoto labda kwa viongozi mbalimbali kwamba tuchukulie mambo ya vijana kama sehemu yetu.
Mm.
Sisi ni viongozi, sisi ni wazazi, lazima tuwe tayari kuwasaidia vijana kushika fursa mbalimbali.
Yeah. Ndio.
Tunalia tunasema hamna ajira, lakini mpira mnajua ni ajira kubwa sana.
Ajira kubwa sana, yes.
Mchezo wa mpira. Sio mchezo wa mpira tu, michezo yote. Ukiwekeza katika michezo ujue unatengeneza ajira. Nilikuwa nafikiria siku moja kwamba in case ukamchukua kijana mmoja ukakuza kipaji chake, afu akaja akapata kupata kucheza mpira labda na timu za nje. Let's say mtu kama Samatta sasa.
Mm. Yes, yes, yeah.
Akija hapa anafungua hoteli, si ndio?
Mm.
Akifungua hoteli ameajiri watu, si ndio?
Mm.
Akija hapa anafungua kituo cha redio.
Mm.
Akifungua kituo cha redio kaajiri watu.
Anaajiri watu. Mm.
Kwa hiyo kupitia kwenye vipaji, kukuza vipaji na kuviendeleza, tunatengeneza ajira kubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba tuwekeze katika michezo kwa vijana.
Na naam. Naam. Na kwa awamu hii mlijishika wenyewe ama kuna watu waliowashika mkono?
Niseme ukweli, kwa asilimia kubwa tujishika wenyewe, lakini kwa maana kwamba kujishika wenyewe inamaanisha kwamba sisi wenyewe viongozi tulikuwa tunachanga pesa, tulitembeza bakuli kwa viongozi kuomba michango kidogo kidogo, mwenye 30, mwenye 40, 50, 60 hivyo.
Eh. Mm.
Lakini zawadi zimepangwa na kamati ya utekelezaji mkoa, ndio walipanga hizo zawadi hizo kubwa kubwa hizo milioni 5, milioni ngapi. Lakini huku sasa kumanage team kwenye ngazi ya majimbo tumejibeba wenyewe kwa kweli.
Lakini vipi kuhusiana na wabunge wa majimbo hayo? Maana vijana wanatoka katika majimbo yao, hamjawashirikisha? Maana ni jambo zuri la kuwakusanya vijana pamoja, alafu tunaona kabisa pia vijana hao hao ndio hao hao wanaopiga pia kura, wanachagua viongozi na vitu kama hivyo. Hamjawagusa kwenye majimbo yao viongozi hao, wana mzigo wale bwana, pesa zipo pale.
Kwa kweli, hii niseme kweli kabisa, nitoe shukrani kwa wabunge wote, wabunge wote wanaonisikiliza sasa hivi, nitoe shukrani kubwa sana kwa support waliotoa kwa timu hizi za vijana ambazo zilikuwa zinacheza Wazazi Super Cup.
Eh. Eh. Ndio. Ndio. Mm.
Nimesikia kwa mfano jimbo la Ilala, nilisikia Mheshimiwa Zungu pale alikuwa anatoa kiasi bunda la kutosha.
Mm.
Nimesikia pia kule nani Mbagala, nimesikia kabisa anamsifu mbunge wao, alitoa bunda la kutosha. Lakini pia kwenye jimbo letu la Kawe Mheshimiwa Gwajima alitoa support timu zilipokuwa zimefika kwenye ngazi ya kata, fainali Ya kata ya Msasani na fainali ya kata ya Kunduchi alitoa mchango pale, alitoa mchango wa biriani pale kama zawadi kwa ajili ya timu zilizoshinda.
Ndio.
Lakini huku mbele tulijibeba wenyewe tukaomba michango, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti wa jumuiya ya wazazi pamoja na viongozi wengine walikuwa wanatoa michango kila mmoja kwa nafasi yake mpaka timu iliweza kufika pale.
Kwa maana hiyo sasa mnakaribisha pia makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujitangaza, kwa sababu nimeona hamasa ni kubwa na mashabiki wale ni wengi. Ili bidhaa yako iweze kujitangaza na kujiuza pia inahitaji halaiki ya watu waweze kuona pia.
Yaani hilo ni swala muhimu sana kwa sababu kwa mfano kwenye mechi ya fainali nilifurahi sana kuona
Watu wameingia huko.
haikuwa fainali, ilikuwa ni nusu fainali. Kwenye nusu fainali niliona gari la kampuni ya Tigo walikuwa pale wanafanya promotion zao. Nikasema sasa hii ni fursa, makampuni yajitokeze, yadhamini. Yaani ni kama kurudisha kwa jamii. Unapokuja kutangaza biashara yako, lakini wakati huo umesponsor yale mashindano, kwanza umepromote vipaji vya vijana, umepromote wameweza kuonekana, lakini wakati huo umetangaza biashara yako. Kwa hiyo ni fursa njema kwa kweli kwa makampuni binafsi, ya watu binafsi na makampuni mengine, mashirika, hata wizara ya michezo na hiyo inaweza kusema bwana tunatia kibunda chetu kidogo kwa ajili ya kuendeleza vijana.
Tumemwona pia mama mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam Bi Khadija. Tumeona namna ambavyo amepambana kweli kweli. Unajua kuna wakati alikuwa anaonyesha ni unaweza kusema mbona ngangari kweli kweli. Ni finali ile nilikuwa naona namna ambavyo amekuwa na heka heka nyingi, ameshika huku ameshika huku, ana energy ya kutosha. Bila shaka siku ya pili yake hajaenda kazini kwa ile hali aliyokuwa nayo.
Kwa kweli niseme na narudia tena, nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam Bi Hadija Ali.
Ndio.
Yeye pamoja na kamati ya utekelezaji walikuja na hili wazo. Mwanzo lilionekana kama yani ni gumu gumu, lakini alikomaa nalo mpaka kwa kweli tukaona linatoa matokeo. Hii hamasa kubwa mlioiona ni nguvu kubwa sana kutoka mkoa. Lakini iliposhuka chini huko kwenye wilaya, wenye viti wa wilaya, jumuiya ya wazazi nao wakalipokea kwa mikono miwili, wakasimamia, kwa kweli likaweza kufika mahali ilipofika. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru katibu wangu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kinondoni Bi Daima Utanga, lakini pia mwenyekiti wangu Profil Bena Masabo. Wamesimama imara kabisa kuhakikisha kwamba majimbo mawili yaliyopo katika wilaya ya Kinondoni yanafanya vizuri katika mashindano haya.
Swali langu la kifriji bovu, friji langu ambalo ligandishi bwana. Ni majimbo sasa haya na ni mashindano ambayo yanahusisha Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna timu zingine kutoka vyama vya upinzani na vitu kama hivyo. Walikuwepo wachezaji hao, lakini pia je, wanakaribishwa pia? Maana isije kawa kwamba wapo wana vipaji vikubwa alafu wanaona wigo wa kuingia huko inakuwa changamoto.
Sasa ndo tunarudi. Unajua, unapokuja swala la kuonyesha vipaji halina chama. Vipaji vipo katika vyama vyote.
Vyote.
Kwa hiyo mashindano haya hayakuwa specific kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi tu, la hasha.
Ndio.
Wachezaji wale walikuwa wanacheza mle, kuna wachezaji ambao kwenye siasa wako katika vyama vingine, lakini wote walikuja pamoja wakacheza pamoja kupitia katika hii Wazazi Super Cup na akaweza kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo si swala la vyama vya kwamba labda ni Chama cha Mapinduzi peke yake, la hasha. Vyama vyote walikuwa wanakaribishwa, na lilikuwa swali la mwanzo kabisa kwamba je, wanacheza wa Chama cha Mapinduzi peke yao? Hapana. Jumuiya ya Wazazi inalo jukumu kubwa la kuihusisha jamii. Haijasema kuhusisha Chama cha Mapinduzi peke yake, la hasha. Imesema hivi, tunaihusisha jamii na wananchi kwa ujumla katika masuala mazima ya michezo, afya, elimu, utamaduni na mazingira.
Sawa sawa. Bwana, imekaa vizuri vijana, msio hofu. Jambo limefika. Master Plan na swali.